Fungua au Mungu amenifungulia nadhiri ambayo nilikuwa nimeiweka ndani ya madhabahu hapa. Niliweka kwa mambo mengi sana, lakini haya matatu ndio yalikuwa yananiumiza sana sana sana. Nilifunga nadhiri katika madhabahu hii, niache pombe, niache uzinzi, kwa sababu mimi ni mke wa ndoa ambaye tumetengana sasa tuna na miaka 9. Kwa hiyo nikamwomba Mungu kwamba kwa mwaka mmoja kutoka mwezi wa 3 mpaka mwezi huu wa 3, tarehe yangu ya kuzaliwa jana tarehe 28, niwe nimetimiza bila kufanya uzinzi, bila kunywa pombe. Na kingine pia nilikuwa na uvimbe maji katika pembeni mwa figo. Nikafanya MRI, nimepima tena, nimeonekana yale maji hayapo, kwa sababu nilipopimwa niliambiwa kwamba hayana matibabu mpaka yawe mengi zaidi ya pale. Kwa hiyo niishi nayo tu. Kwa hiyo mimi nikakataa, kwa nini niishi na maji na wakati nilizaliwa sina maji? Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu na kushuhudia kwamba Mungu wa madhabahu hii ameniondolea sinywi pombe, ameniondolea sio mzinzi tena ndani ya mwaka mzima. Mungu mwenyewe atanitetea kama nitarudi katika ile ndoa, maana Mungu ndo anajua. Kama atanipa ndoa mpya, maana Mungu ndo anajua. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Bila madhabahu hii nisingetoboa. Nilikimbia katika makanisa mengi yanayojulikana, lakini nilishindwa. Niliangukia pabaya sana. Nilikuwa mlevi, nalala baa, naamka baa, nashinda baa. Watoto wangu walikuwa wanaishi kwa baba yake, japo aliwahitaji, lakini nilikuwa nimewasahau kabisa. Lakini nashukuru Mungu ndani ya mwaka huu mmoja nimesimama nao. Mungu abarikiwe sana katika, Mungu atubariki sana katika madhabahu hii.
Mungu
Na wewe kama unaamini, endelea kukaa katika madhabahu hii. Usimsikilize rafiki yako wala jirani yako. Usimsikilize mtu yoyote. Amini madhabahu hii binafsi, maana kwa Mungu kila mtu ataenda kwa siku yake. Usipate mambo ya kuambiwa ambiwa. Kwa nabii shujaa ni mchawi, nabii shujaa Freemason. Baki sehemu ile unayoiona wewe sahihi. Mungu utasimama naye.
Pe Yesu makofi na vigeregere.
Nakushukuru.
Naeka mkono wa kinabii, Mungu akuponye, akutetee zaidi.
Amen. Amen.
Amen. Na sadaka uliyoitoa madhabahuni Mungu aikumbuke daima.
Na
Amina.
amen.
Pe Yesu makofi na vigeregere. Yaani napoongea hivi mimi ndio ninamaliza hapa. Tambua kuanzia mwezi wa 5 kuna mafundisho ya kumjua Kristo. Unajua kwa nini kanisa tunaponya wengi na kufungua wengi hawakai? Yeye anakuja anaona kama hapa anaenda dukani. Akishanunua bidhaa, akishanunua upako anafanyaje? Anaondoka. No, hili ni kanisa halisi lenye ngazi zote. Sema amina. Linafungua, linabatiza, linaponya, linafufua, lina kila kitu. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kaa kwa kutulia mezani mwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Wewe eka maiki hapa. Sema Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwanao, na yakabidhi maisha yangu mikononi mwako, na yakabidhi maisha yangu mikononi mwako.
E Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwanao, nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako, nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako.
E Bwana Yesu, jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu.
E Bwana Yesu, jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu.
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 Bali jina langu uliandike kwenye kitabu cha wokovu.
Bali jina langu uliandike kwenye kitabu cha wokovu.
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 Jina langu uliandike katika kitabu cha wokovu.
E Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni mtoto wako.
E Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni mtoto wako.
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 Mimi ni mwanao wa nuruni.
Mimi ni mwanao.
Kuanzia sasa ni mtu mpya katika jina la Yesu.